Hey, what's up guys? Ni aje bana? Leo acha tuelekezane kidogo kwa njia tofauti namna gani ambavyo tunaweza tukamix vocal zetu, tumemix vipi na ni kwa nini, unajua eh? Okay, first of all, kitu cha kwanza ambacho unachotakiwa kumix katika vocal zako ni kuitune. Yaani kuitune maana yake ni kuiweka auto tune, kurekebisha zile pitch za msanii anapokuwa anaimba zile alizotoka na nini. So ndo maana ya kutune vocal. Kwa kitu cha kwanza ambacho tunachokuwa tunafanya katika production ni kutune vocal ya msanii ili aweze kukaa vizuri na kuendana na beat. Unaelewa hapo eh? Okay, hicho ndio kitu cha kwanza, na hapa tayari nimeshatumia autotune yangu ya hapa, kama ambavyo ukisikia katika vocal inalia hivi.
If I can back on you, baby, run this and back on you. I never know sita.
So nikitoa italia kama hivi.
If I can back on you, baby, run this and back on you. I never know sita.
So hizo hapo ni melody tu ambazo zimewekwa katika beat. So lazima utune sauti ya msanii wako, lakini kitu cha kuzingatia ni kwamba msanii kama anaimba vibaya, wewe bana autotune bana, wewe mjazie tu, sawa eh? Mjazie, usiogope. Lakini kama msanii ni mwimbaji mzuri, basi weka limit ya autotune. Lakini kama msanii haeleweki anachokiimba, basi wewe weka autotune za kutosha ili kusudi kuweza kumweka sawa matatizo yake. Lakini pia kwenye autotune yetu kuna vipengele kama hivi hapa ambavyo unaona. Kuna vipengele vya hivi harmonize, humanize, harmonize, harmonize. Hii ni chini kipengele ambacho unaweza kuseti na kupunguza ule ukali wa autotune pale ambapo inapokuwa imezidi sana. Yaani unaweza kuweka hapa autotune mpaka mwisho ikawa full, lakini sili ukinyonga hii itakusaidia kupunguza makali ya autotune na msanii kubaki katika anaonekana kama kaimba kawaida, lakini ndani yake kunakuwa kuna autotune. Ndo kazi ya hiyo.
If I can back on you, baby, run this and back on you. I never know sita. I'm a and I call you sometime, baby, I'm for you. I call you girl, mama sita.
So that is nice. Okay. Hicho ndio kitu cha kwanza. So kitu cha pili lazima uje ku-EQ vocal ya msanii wako. Hapo ni baada ya kutengeneza group. Kitu cha pili, kitu cha kwanza ni kutoa zile vocal chafu chafu. Yaani unajua unapokuwa una rekodi hivi vyumba vyetu mara nyingi vinakuwa so more professional. Kwa hiyo vinakuwa vina hali ya reverb fulani hivi au mwangwi mwangwi. Kwa hiyo nilielekeza hii inaitwa clarity de-reverb. Kwa hiyo hii huwa inakuwa hivi. Hii unainyonga mpaka mwisho, inakata kabisa reverb ile kupo katika vocal. Hata kama umerekodia chumba kibovu namna gani, vocal inakuwa kavu, inakuwa nzuri kweli kweli. Kwa hiyo hii una apply kwa ajili ya kuhakikisha kwamba vocal yako ipo clean kabisa. Sawa eh? So ukisha play hiyo, kitu cha pili, cha tatu kinachofuata ni baada ya kutuni vocal yako, kitu cha pili tumia hiyo clarity de-reverb kwa ajili ya kukata huo mwangwi. Na kitu cha tatu ni kutumia EQ, lakini EQ unaweza kutumia EQ yoyote ile. Mimi nimetumia EQ yangu hii ya Waves. Unajua sometimes lazima kama producer huwa unajaribu kutumia vitu tofauti tofauti kuweza kujua hivi vina sound vipi na nini. Lakini pia kama sio mzuri sana, kama ambavyo unaona hapa kuna preset. Sometimes unaweza ukatumia preset afu baada hapo kaseti mwenyewe jinsi ambavyo unataka, au kama preset inakuwa imekuridhisha basi unasonga mbele. Kwa hiyo baada ya kuweka EQ tukapata vocal yetu kama hii.
If I can back on you, baby, run this and back on you.
Nawasha.
I never know sita. I'm a and I call you sometime, baby, I'm for you. I call you girl, mama sita.
So kama ambavyo unasikia kuna zile mama sita, mama sita. Okay? Na hii hapa ni preset tu hapa vocal, kuja hapa kwenye lead vocal, lead vox, ya ziko preset nyingi. So sometimes sio vibaya kutumia preset, unaweza kutumia preset lakini EQ zipo nyingi.
Ila mimi nachotaka kuambia ni zile step stages ambazo unaweza ukatumia katika kumix vocal zako. Kwa hiyo ya kwanza unaitune, ya pili unaisafisha, ya cha tatu una EQ. So baada ya EQ unachokuja kutumia, unatumia baada ya EQ tumia compression kwa ajili ya kurekebisha sasa zile pitch za sauti yako. So baada ya ku EQ na nini, vitu mwisho siku vinakuwaga vinaanza kupiki, vinakuwa vikali, vinakuwa juu. Kwa hapo sasa tuna make sure vitu vyetu tunavifanyaje, tunavirekebisha kwa kutumia compressor zile tone na nini nini.
If I can back on you, baby, run it, somebody you. I never know say that. I'm a and I call you sometime, baby, I'm for you. I call you got mamacita.
Kwa hiyo nikizima,
If I can back on you, baby, run it, somebody you. I never know say that.
Okay, nikiwasha.
If I can back on you, baby, run it, somebody you. I never know say that.
So kama ambavyo ni umeona, nimejitahidi huo mshale wangu usicheze, usizidi hapo kwenye tatu hapo, sababu hicho kinakuwa ndo kiwango kizuri kikiwa kinacheza hapa. Umeona hapa kwenye hii tatu, yaani maana yake inakuwa vocal haujai compress sana, ya inakuwa kidogo kunakuwa kuna hali ya kuonekana kama vocal bado ipo katika ile original yake. So ukicompress sana at the end mambo yanakuwa hayaendi vizuri.
If I can back on you, baby, run it, somebody you. I never know say that. I'm a and I call you sometime, baby, I'm for you. I call you got mamacita.
So umeona, kwa yaani hiyo kazi yake ilikuwa ilichokuwa inafanya ni kwa ku track zile peaks za vocal za juu. Nina nina na na na, kwa zile nina tunapata tu ile nina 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 na, basi hiyo sasa ndio vocal inakuwa inaumana vizuri na kwenye beat. So kitu kingine inakuwa ni de-esser kwa ajili ya kukata zile frequency za tss, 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 ta ta ti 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 ta, kwa zile pale zinaumiza pia masikio ya msikilizaji. Kwa hiyo make sure unatumia de-esser. Kwa hiyo cha kwanza unaitune, cha pili unasafisha, cha tatu una EQ, cha nne una compress, cha tano unaweka de-esser. Umeona bana eh? Kwa ajili ya kwa kisha unakata zile frequency za tss, tss. Tusikize.
If I can back on you, baby, run it, somebody you.
Ukizima. Unasikia baby mama, sasa zile si usipozitoa, yani mtu anashinda kusikiza vizuri production yako.
If I can back on you, baby, run it, somebody you. I never know say that. I'm a and I call you sometime, baby, I'm for you. I call you got mamacita.
Lakini pia usizitoe sana. Ukizitoa sana pia ni tatizo, kwa sababu ina maana vocal yako itakuwa kuna vitu vinapotea. Kwa ishapotea hivyo vitu, that means vocal inakuwa inaonekana ina madude dude mengi mengi. Lakini huwa tujue maana kuweka hizi plugins ni kutengeneza tone nzuri ya msanii basi, lakini sio kuanza kufanya vocal ianze kusikika kama haipo duniani. Okay, so ukishatumia hiyo, kitu kingine ambacho cha mwisho unatumia sasa compressor nyingine kwa ajili ya kuiboost sasa, kwa sababu ukishafanya fanya hivyo vitu mavitu yote hayo, mwisho wa siku vocal lazima itafanyaje, itapungua nguvu. Kwa hiyo tunatumia compressor ya mwisho katika kuhakikisha tunainyanyua sasa tena vocal yetu. Kwa compressor tunatumia mbili, EQ tumetumia moja, lakini EQ pia unaweza ukatumia hata mbili ukitaka, kama unaona ile ya kwanza haijakupa matokeo uliokuwa unayataka. Lakini mimi nimeridhika na EQ yangu moja, ndio maana nimesonga mbele. Okay. So hii compressor nimetumia kwa ajili ya kuhakikisha nanyanyua vocal yangu, kwa sababu kwa tayari nimesha EQ, nishafanya mambo mengi, kwa lazima itakuwa chini kidogo. Nitaanza kwa kuizima.
If I can back on you, baby, run it, somebody you.
Nawasha.
I never know say that.
Nazima.
Amana and I call you sometime, baby I'm for you.
Nawasha.
I call you girl mamacita.
Yo, that was nice. Okay. Baada ya hiyo kinachofuata ni EQ tena nyingine. Sasa hii hapa nimetumia kwa ajili ya kurekebisha toni. Unajua hizi mic zetu tunapokuwa hizi mic zetu za bei rahisi zinakuwa zina frequency fulani mbaya ambazo usipozikata lazima zitakuletea shida. Utashangaa vocal haikai kwenye beat, kwa hiyo ukija kufanya mastering ni madawa, ni mandinga tu ya ajabu ambayo unaweza kuyapata, unaelewa? Kwa hiyo nikatumia hii EQ, ni ya Cubase tu yenyewe basi. Yeah, na nilishaelekeza namna ya kutumia kwamba hapo unakuwa hizi frequency hizo knob unapandisha juu, pale ambako panachoma unashusha kidogo, pale ambako panachoma unashusha kidogo, pale ambako panalia vizuri unapandisha hivyo, yani ndio maana ya kushape sound yako ya vocal. So baada ya hapo nikatumia hii CLA vocal kwa ajili ya kuweka nikatumia kwenye upande wa stereo kama ambavyo unaona stereo huku mwishoni kwa ajili ya vocal yangu ifanye hiyo kushoto na kulia, alafu na hii sub kidogo kwa ajili ya kupunguza low katika vocal yangu, na nikaacha na hii compressor hapa kwa ajili ya kuboost kidogo vocal yangu. Basi ili baada hapo tukapata sound kama hii.
If I can back on you, baby, run it, somebody you. I love you, mamacita.
Nazima effect.
Amana, and I call you sometime, baby, I'm for you.
Nawasha.
I call you girl mamacita.
Yo, that was nice, okay. So baada ya hapo shughuli imeisha, unaweka reverb na delay basi. So mimi nimechukua reverb yangu, nimekaa huku katika group la effect. Yes, ambavyo unaona hii hapa Valhalla nimetumia, lakini plugins zote ambazo nimetumia hapa kama hauna, hebu ni check uweze kuzipata. Hii hapa sijafanya chochote, kama ilivyo nikaiacha basi, sijai side chain wala nini. Nikaja nikaiweka huku, nikaiweka huku katika size ya hii pointi 16 hapa, umeona hapa 16. Okay, kwa ajili ya kupata